Tukianza rasmi taarifa zetu za saa 1 ni kwamba wanachama wa kundi la Tulinde Mikoko kutoka Bangladesh, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wametoa wito kwa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kuwasaidia na mapipa ya kuhifadhi taka kama njia mojawapo ya kulinda mazingira. Wakiongea kwenye hafla ya kuzoa taka na kusafisha mazingira, wanachama hao wamesema kuwa moja kati ya malengo yao ni kuhakikisha kuwa wanapanda miti ya mikoko pamoja na kusaidia watoto wasiojiweza. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni mwakilishi wa wadi eneo la Mikindani, Mheshimiwa Juma Renson Toya, ambaye amesisitiza umuhimu wa wananchi kulinda mazingira.
Na katika kwa katiba yetu sheria moja ni kufanya usafi kama vile mnavyoona hapa. Na siku ya leo tulikuwa tumepanga tutakuja tufanye usafi hapa flats katika eneo la Bangla. Hii ndio kubwa, hii ndio main. Sasa ni nyingi, lakini tuliona tuanze na hii siku ya leo.
Serikali iweze kuprovide bins ambazo takataka zote zinaweza kuwekewa. Kwa hivyo ni wito kwa kila mwenye nyumba kuhakikisha kuwa nyumba yake iko na kifaa, na kwa vijana wetu ambao wanafanya masuala ya mazingira pia waweze kushirikiana nasi kuhakikisha kuwa kila nyumba inaweza kupata vifaa hivi, kuhakikisha kuwa bins zinakaa hapa kusudi iwe ni rahisi kupeleka kule kwa dumping site. Mombasa County iko na sehemu mbili za dumping site ambao moja iko Shonda, ingine iko Mwakirunge. Kwa hivyo takataka hii imeweza kupelekwa Mwakirunge, gari zitarudi. Kwa hivyo ni jukumu langu na lako kuhakikisha kuwa tunaweka mtaa unakuwa msafi.
Jamani, naita yani mwito, tusaidiwe katika vitu vya kuweza kupandia, maana tunatembea tukitafuta hizi chupa tukate, ndipo tutengeneze ya kuweza kwenda kupanda hiyo miti. Jamani, kwa serikali kwetu sisi hatuna fedha. Kama hatuna, inabidi tuende tukanunua hiyo chupa moja kwa shilingi, ndipo tushuke huko chini tuende tukapande. Tuko na changamoto.
Imeona ni vyema tujumuike pamoja katika ajenda ya usafi wa mazingira. Hapa tulipo ni mahali ambapo takataka zote za mtaa huu wa Bangladesh hukusanywa na kuwekwa hapa ili kuweza kubebwa kupelekwa Mwakirunge. Kumekuwa na zoezi la usafi wa mazingira kupitia NYS na vijana wetu hapa, ambapo hizi taka zimeweza kukusanyika hapa kwa muda mrefu. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba zinapojaa tunaziondoa, lakini wakati mwingine kunakuwa na breakdown ya matingatinga na magari. Usafi wa mazingira ni jukumu la kaunti, serikali ya kaunti, lakini pia ni jukumu la kila mtu, kwa sababu kabla ulaumu serikali ya kaunti, wewe mwenyewe umefanya nini? Umechangia vipi mrundiko wa takataka, ama unasaidia vipi kuhakikisha kwamba zile takataka zinazikwa katika kaburi la sahau? Ni jukumu letu. Mimi nikiwa MCA tutasukuma serikali ile ya county government inaongozwa na gavana wetu Ali Hassan Joho kuhakikisha mara kwa mara tunapata haya malori na matingatinga kuondoa hizi takataka, si hapa Bangladeshi, hata sehemu nyingine ya kule kijiweni ambapo takataka zinawekwa. Na pia wananchi ni jukumu lao kupaza sauti wakati kunakuwa na mrundiko. Kwa hivyo tutazidi kusimama na watu.